Hata kama sio 100%, wakafika tuseme 90%, tayari watakuwa ni timu ambayo inajiamini kabisa kwenda kupambania kile ambacho wanakitamani kwa msimu ujao, kwa maana kwamba ligi kuu, lakini pia michuano ya kimataifa bila kusahau CRDB.
Mimi naamini hata hao watu ambao wanahusishwa na usajili na waliosajili hata wasingekuwepo, bado target ya Simba iko pale pale. Yaani ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania sio option, ni lazima.
Unaweza kuwa na target lakini hauna weapons au silaha za kufanya nani hiyo target yako.
Yaani issue sasa itakuja ni kwenye kuifikia, ila lengo la Simba ubingwa ni lazima wa ligi kuu, NBC, ukienda pia kwenye FA ni lazima, sio ombi. Mashindano ya kimataifa ndo kuna hizo hatua za wapi tunataka kufika, kwa sababu uwezo wa kucompete mpaka fainali na kuwa mabingwa haiwezi kuwa jambo rahisi. Na ukiangalia hata nature ya usajili ambao timu nyingi za ukanda wetu zinafanya, huwezi kucompete na timu ambazo zinatoka labda Afrika Kusini, timu zinatoka Afrika Kaskazini kidogo wao ukiangalia namna ambavyo wanafanya sajili, na ndio maana ukiangalia hata mabingwa wengi wa Afrika kwenye mashindano ya Confederation plus ile Champions League, angalia wengi wanatoka kaskazini. Kwenye hii miaka ya karibuni hapa wengi wanatoka kaskazini.
Sure.
Ni kwa sababu ya uwekezaji wanaofanya ni mkubwa kuliko maeneo mengi sana Afrika. Unawaza watu kama Ahli, wao wanawaza kwenda kusajili Europe, sio Afrika tena, wao wanaenda Europe. Yaani kwamba kwenye level ya Afrika kuna baadhi ya vitu wakivihitaji hawawezi kuvipata kwenye ukubwa huo. Wanaamini tukisogea mbele zaidi tunaweza tukaleta quality nyingine ambayo inawezekana. Ila kwetu sisi, angalia namna ambavyo sajili zinafanyika, wachezaji ambao sisi tunawapata, huwezi kukuta tuna compete kwenye mchezaji ambaye anawindwa na Ahli, anawindwa na sijui Wydad, sijui, yani huwezi kukuta tuna compete hapo, na ikitokea tuna compete nafasi ya sisi kumpata ni ndogo.
Kwani si umesikia? Of course mimi nakubaliana na unachosema. Lakini maneno ambayo yanazungumzwa, kwa mfano umesikia kuna kiungo yule sijui Lassine Kouma kwamba club za Tanzania zinashindana na Al Hilal. Of course yanazungumzwa mengi, lakini mimi I believe kama hivyo unavyoamini wewe kwamba kuna option ambayo mtu akiipata, kwa mfano wale wachezaji ambao walikuwa wanahusishwa na Simba alafu wamekwenda Europe, katika hali ya kawaida huwezi kuwa mchezaji wewe una option ya kwenda Europe alafu ukaja Tanzania.
Ni ngumu.
Umeelewa? Kwa hiyo japo kwenye hizi sajili pia utagundua kuna shida moja.
Ni ngumu mno.
Yaani ukiangalia the way hizi teams zinavyosajili wachezaji hata umri, kwa mfano mwangalie Mohamed Bajaber ana miaka 21. Mwangalie Musa Bala Conte ana miaka 21. Huyu Alassane Kante ana miaka 24. Kuna mchezaji Simba wanahusishwa naye yule anaitwa Rodrigue Kosi ana miaka sijui 22, 23.
Na yule fullback wa kushoto Diao
Sija
26.
26.
26.
26.
huyo hayuko kwenye muktadha ninachotaka kuzungumza. Utagundua kwamba mpira wetu una changamoto kwa sababu kwa mfano kwa hawa hizi timu zote kubwa, mchezaji ambaye ni wa ndani ambaye yuko katika umri wa tuseme 23 and below ni Msindo peke yake. So unajiuliza kwamba sisi kwa haya yanayoendelea inamaanisha sisi wachezaji hatuna, ama au wachezaji kazi yao ni kujiprove kwenye timu ndogo alafu ndio timu kubwa ziwaone. Lakini utagundua kwamba as the days go, kwa jinsi ambavyo kadri ligi yetu inavyozidi kuendelea inazidi kutu expose pia katika eneo la player development, kwamba sisi Watanzania na ligi yetu tumeshindwa kudevelop wachezaji. Kwa sababu ukiangalia, of course I'm not trying to suggest kwamba ni vibaya kusajili wachezaji, lakini kuna usajili tu unakupa taswira fulani ya nini kinaendelea kwenye mpira wetu. Sawa, kama mimi siamini kwamba nimekuwa naamini kwamba moja kati ya vitu ambavyo timu zetu kubwa ukiwaondoa Azam peke yake wanakwepa ni kuwa develop wachezaji wenye umri mdogo. Of course you can give credit to Yanga kwa jinsi ambavyo wame manage kuwa develop watu kama Dickson Job, lakini Dickson Job kwa kiasi kikubwa development yake ilikuwa Mtibwa. Hapa Yanga amekwenda kuwa refined tu na kupeleka career yake next level. You can credit them kwa Ibrahim Bacca pia. Lakini you can credit them pia kwa Mzize, even though story ya Mzize kwa wale wanaoijua, you cannot credit them kwamba wamemdevelop, kwa sababu ni kuna wakati there was a very big risk ya kumpoteza baada ya kuja ofa ya France.
Kwa sababu Mwinyi Zahera ndio mtu ambaye alimpokea yule mchezaji kutoka huko alikotoka wakati akiwa anazisimamia timu za vijana. Kwa hivyo whether we like it or not, lakini ligi yetu ina changamoto when it comes to developing players, na hili ni jambo ambalo
Sawa sawa kamanda. Umekuwa ukilisema usiku na mchana
linatakiwa lijadiliwe kama bado tunahitaji mpira wetu ukue katika level zote zile za ukuaji wa mpira ambazo tunataka kuona.
Lakini bado hatujaangalia hapo kwa upande mmoja wa Azam. Hawa ni wachezaji ambao ni muhimu kwenye kikosi chao.
kwenye kikosi cha
Kuna huo urahisi wa kuwapata Magunga, na kama watawatoa kutakuwa kuna huo uwezekano wa kuwa na competition level kama waliokuwa nayo katika msimu uliopita.
Haiwezi kuwa jambo rahisi kwa sababu unawataja wachezaji muhimu zaidi kwenye project ya Azam FC, na itategemeana pia kwa sababu Azam amefanya mabadiliko kwenye benchi ya ufundi. Kwa hiyo inawezekana kuna baadhi ya nafasi kwa hao wachezaji ambao tunawataja, mwalimu akapropose majina mengine, lakini siamini sana kwa sababu tunajua quality ambayo yupo nayo Pascal Msindo, lakini pia Fuentes Mendoza kwenye eneo la ulinzi, Yahya Zaid ni mtu mwingine ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa sana tangu kipindi cha Dabo, hasa alipobadilishwa nafasi kiwanjani, kwa sababu Yahya Zaid alikuwa ni kiungo mshambuliaji na chini ya Dabo Yahya Zaid akaanza kutumika kama kiungo mkabaji kwenye eneo la midfield.
Mendoza,
Kwa hiyo unataja wachezaji watatu ambao kwenye progress ya maendeleo ya Azam FC ndani ya hii misimu miwili wamehusika kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa Fuentes nafikiri msimu uliopita ndo alikuwa superb ukompea na msimu huu. La changamoto ya msimu huu nafikiri pia ni majeraha ambayo unajua majeraha, kuna wachezaji wanatofautiana. Kuna mchezaji anaweza akakumbana na majeraha baada ya kupona akarudi na akaendelea kuhit, lakini kuna mchezaji mwingine anaweza akahitaji muda ili kukaa sawa. Kwa hiyo miili ya wachezaji pia inatofautiana kwa namna moja ama nyingine. Pascal Msindo, sina doubt na Pascal. Pascal ni fullback ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa, anafanya vizuri na ndio maana unaona wachezaji kwa nini wanatajwa, ni kwa sababu pia wanaonyesha kitu cha tofauti na wanatajwa pia. Sababu nyingine ni kwamba Simba of course wanahitaji watu kwenye hayo maeneo. Ameondoka Zimbwe upande wa kushoto, amekuja Khadim kutoka Al Hilal ya, lakini pia unahitaji mtu mwingine kwenye ile eneo.
Hadim Diao.
Na kuna siku nafikiri ni weekend kamanda, nilisema hizi timu zinalazimika sana kusajili wachezaji kwa gharama kubwa kwenye hayo maeneo, tena hasa zaidi ni zaidi ya mchezaji mmoja mmoja katika kila nafasi, ni kwa sababu bado hawana imani na timu zao za vijana. Ingekuwa ni timu nyingine ambayo imetengeneza msingi mzuri kwenye timu za vijana, unasajili tu mchezaji labda mchezaji mmoja kwenye nafasi moja, and then unageukia project yako ya vijana, unaenda kuchukua information kule, ni vijana gani ambao wameperform sana katika misimu kadhaa kwa mwendelezo. Ukipewa majina yao unaenda kufanya naye scouting, kwa maana ya kuangalia ni nini ambacho anakifanya. Je, kitu ambacho anakifanya kule ukiwapa nafasi huku una nafasi ya kuimprove na kufanya vizuri zaidi. Na as long as kuna mtu kama labda Kapombe, kuna mtu kama tumchukulie huyu Khadimu amekuja, au wachezaji wengine Kagoma kwenye midfield wanacheza, na kuna vijana wanakuwa wanapata dakika chache, lakini wanajua kabisa Kagoma pale anacheza, kwa nikipata dakika kuna kitu ambacho mimi napaswa kuonyesha, ni jambo jema. Mfano kwenye hii World Cup, FIFA Club World Cup, Mamelodi Sundowns, simkumbuki jina yule kijana, lakini niliona tu interview kwenye SABC Instagram, yule kijana anafanyia mahojiano anasema yani kwa mara ya kwanza ndo amepata nafasi kwenye mashindano makubwa kama yale. Aliaminiwa na Cardoso na miaka 17, kapewa nafasi, alikuwa anatoka Zwane, then anapewa bwana mdogo ile nafasi kwa ajili ya kucheza. Unachoona kwamba ni wenzetu wanachofanya ni kwamba wanajua mtu kama Zwane anaelekea mwisho, kunahitaji kuleta mtu mwingine ambaye anajua utamaduni wa club. Kwa hiyo kwa hapa nyumbani, kwa kumalizia Kiza, nafikiri hao wachezaji watatu hata kama Simba watawahitaji hata kama wataweka nguvu kubwa kiasi gani, bado still hata Azam pia wanaweza wakaweka nguvu kwa bakisha wachezaji.
Okay.
Of course pia wana mikataba, kwa hiyo ni ngumu kwa Simba kumsaini mchezaji ambaye ana contract. Of course inawezekana, lakini itategemeana na mahitaji pia mchezaji hapo vipi, yeye anahitaji nini kwa wakati huu. Lakini so far naamini, naona kabisa ni aina ya wachezaji ambao wanaweza wakaendelea kubakia Azam.